Uwe na siku njema.
Usichokijua ni kwamba huku ni tofauti na ulipotoka. Usiku na mchana unabadilika kwa masaa ama dakika.
Jambo gani?
Ukitaka kukaa sehemu yoyote ile, niulize mimi kwanza. Hapo ulipokuwa unataka kukaa, kuna mtu unataka kumkalia.
Vipi? Mbona hulali?
Sina amani ya kulala, lakini kwa kuwa hapa ni kwako, unaweza kuendelea. Lakini kesho asubuhi na maongezi muhimu sana na wewe.
Kwa kuwa huyu bado ni mgeni, usiwe na haraka naye. Kila kitu kitaenda sawa. Hautaki kuwa na haraka.
Usiku mzima mume wangu hajarudi nyumbani. Mzee Mwakatobe, naomba uniambie ukweli, nini kinaendelea?
Jana tu pindi ulivyoondoka, mumeo alirejea na nikampa nusu ya pesa kulingana na kazi aliyofanya. Hivyo basi inanishangaza ukiniambia hajarudi nyumbani.
Wanaume huwa mna tabia ya kubadilika pindi tu mnaposhika pesa. Huenda ameenda kutumia na wanawake wengine na akanisahau mimi.
Yawezekana ikawa hivyo kwa sababu yule ni mtu mzima na ana maamuzi yake, huenda akajiongeza kidogo.
Hivi mume wangu ameamua kunisaliti kutokana na kipato alichokipata au kuna tatizo lingine? Inawezekana kuna tatizo lingine. Nisimhukumu mume wangu moja kwa moja.
Hivi ni maisha gani nayoishi hapa? Na hii dunia ni dunia ya namna gani? Nashindwa kuizoea kabisa. Kila siku naona vitu ambavyo sijawahi kuviona. Yaani sielewi niko wapi. Sipo kwenye dunia ninayoijua mimi, wala siko hata peponi. Da, natamani nirudi nilikotoka, nimuone mke wangu na ndugu zangu wengine, lakini sijui nawezaje kurudi.
Nipo kwenye wakati mgumu sana.
Vipi? Mbona umekuja kukaa huku?
Unavyoniuliza, inawezekana nikarudia maneno yangu mengi sana, kwa sababu mara kadhaa nimekuomba unionyeshe njia ya kurudi nilipotoka, lakini hujafanya hivyo. Maisha hapa siyaelewi, na kadiri siku zinavyozidi kwenda unazidi kuchanganyikiwa kwenye kichwa changu.
Sawa, nimekuelewa. Basi tuwe nyumbani.
Kilichotokea mbona sijakielewa? Yule kijana alitoka bila mimi kumuona au vipi? Maana mpaka sasa nashindwa kuelewa, ila inabidi niwe makini, maana kuna vitu sivielewi. Je, mkewe anaweza kunielewa kweli?
Chozi lako halisababishi uonekane mtu mwema, ila hilo hilo chozi lako litakusababishia upate adhabu kubwa sana kwenye hii dunia nyingine. Kwa hiyo cha msingi kuwa tu huru. Nimeongea mengi na umeshindwa kunijibu. Inaonyesha wewe tu ni kiburi, na hicho kiburi chako kitakuadhibu.
Unamaanisha nini?
Maana yangu ipo chumbani.
Maana yako ipo chumbani?
Ndiyo, na kile ulichokiona utazidi kukiona, na ukipiga kelele tu ndio mwisho wa maisha yako.